J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, shetani wa Yanga huyu hapa leo yuko kwenye muonekano tofauti, amepiga suti. Kulikoni?
Barabiati imefika. Cha kwanza nataka nitoe ujumbe kwa Watanzania au kwa Wanayanga na wanasoka kwamba sasa tunafungua ligi ya kimataifa hatua ya awali. Kwanza nataka nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Dar es Salaam inayoongozwa na Jumanne Muliro. Ligi iliisha, tulikuwa ulinzi wa kutosha, hamna fujo. Kwa kifupi, Jumanne Muliro Mungu ampe ulinzi na azidi kumuongoza kwa kuwa anailetea amani Dar es Salaam. Ligi zinaanza vizuri, ligi zinaisha vizuri, hamna kinachotokea. Kwa alichofanywa Koro na utani tuliowapa kukatwa vidole, hawajafanya chochote kwa ajili ya kumuogopa Jumanne Muliro. Jumanne Muliro mmoja ni sawa sawa na Arnold Schwarzenegger 15. Yaani nampigia saruti. Yaani naomba Jumanne Muliro Dar es Salaam asitoke. Yaani hapa ndo kafika, azidi kutulinda. Mwenyezi Mungu naomba Jumanne Muliro asiumwe maisha yake yote, azidi kutulinda. Hivi tangu ligi ianze, ndugu maisha yao kuona chochote kinatokea? Jumanne Muliro nilikuwa naomba ulinzi mpya wa ligi nani kimataifa, kila kitu. Kingine tofautisha msanii na mtu wa kawaida. Huyu msemaji wa Vita Malo, huyu sio msemaji, huyu ni msanii. Mtofautishe Diamond na Bakhresa. Diamond akiamua kujiplomo, mimi na hela na mzidi Bakhresa, angalia nyimbo yangu ya Masava na Sheki, watu wengi watajua Diamond ana hela kuliko Bakhresa.
Nyimbo gani hapo?
Narudia tena. Mfano kama Diamond akisema mwa Tanzania, mimi na hela kuliko Bakhresa, ama Masava, si mnaona Kisiblani ana sheki. Mkiona mnanionaje Bakhresa na nini? Watu wengi watajua Bakhresa nani, Diamond ana hela kuliko Bakhresa, lakini Bakhresa yeye kuongea hawezi. Sisi wana Yanga kuongea hatuwezi. Angalia pira la Yanga. Alafu huyu Vita huyu kutoka Burundi, leo tuko kwake hapa Burundi, japo kaja kuchezea Azam. Haja atufunge sisi tunaonekana kabisa ni pira kubwa. Yeye anaamua tu kujiplomo. Hiyo ni never. Hiyo ni never. Kikosi cha Yanga kilichosajiliwa na engineer, alivyokisaini yeye engineer kwa akili yake, hajasajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa, kwa ajili ya ligi ya ndani. Kasajili kwa ajili ya huko. Kwa kuwa Tanzania hatuna rekodi ya kuchukua mwali wa kafu. Hakuna Tanzania, hamna timu iliyodhubutu. Ila da Yanga Africa ndio imedhubutu. Tukiangalia msimu wa Mayele tumefika wapi? Finali. Tukiangalia Mamelodi tulimpiga akatupa kisogo. Au mjanielewa? Kwa kifupi wana Yanga, haya maneno ya msemaji wa Vita, huyo ni msanii, mchukulie tu ni mwimba hip hop yule. Anachana kama unavyoona nani wananiita sogo, nani? Sogo sogo sogo. Huyo ni mchanaji tu. Yanga kubwa. Yanga mpaka viongozi wa kafu na kao na wanaiangalia timu gani imetoka wapi? Mpaka injinia anaamua kupewa mwenyekiti wa vilabu Tanzania nzima. Hii ndio Yanga ndugu mwandishi wa habari. Hii ndio nini? Hii ndio Yanga. Kwa kifupi tunafungua vilabu. Tunafungua nini? Vilabu vya klabu bingwa. Da Yanga Afrika msimu huu naenda kuchukua kombe la klabu bingwa nalileta hapa. Mimi sipendi huyu mtani kumwombea mabaya. Napenda sana Simba aingie kwenye shirikishi. Ila sasa kikosi cha Simba hicho wanachokitegemea ni bado ni kibovu. Hawa watoto wanaonuka maziwa hawana uwezo wa kuwasogeza kokote. Simba bado wanafeli. Simba yeye anasajili kwa ajili ya kumkomoa Yanga. Mimi sina mawazo naye, ni sawa na ex uliomwacha. Wewe mtu uliomwacha ukimwaza sasa atakusumbua. Yaani Yanga katika vitu ambavyo viko kichwani mwake ni Simba si Mtibwa. Mimi namuwaza Mamelodi huyo na huyu Hahali bingwa huyu anaojifanya national huyu Cairo yule. Ndio na shida naye mimi. Na Yanga mimi mwaka huu ukimwangalia Kwasu nani Yao Kouassi yule. Lile jitu mwanangu linaweza likala ng'ombe likamaliza likashindwa mkia lile.
Bwana we, Yao Kouassi?
Yao Kouassi jinsi msimchukue nyinyi msichukulie Yao Kouassi mnamuona anacheza mkachukulia ni kawaida yule.
Ng'ombe anamaliza.
Yule anakula na yani mkia ndo anashindwa. Yule katupiga hela yule. Engineer kamwaga hela GSM pale. Mnavyomkuja kumwangalia Sisiki pale Mnamuona kakamata kioo anataka kupiga faulu, mnamfikiria wa kawaida. Yule Aziz Ki anakula milioni 300 kwa mwezi. Mule mko mwangalia pale round about kuna nani? Kuna Ucho. Mnafikiria Ucho tu anachukua milioni 30 kwa mwezi. Yule anakula B2 mwanangu. Hey, Yanga ina hela.
Yanga mna hela.
Alafu pale kwa nani? Kuna Diarra. Ona Diarra, unajua Diarra anakula shilingi ngapi? Yaani ni timu gani Afrika? Eje pige goli Diarra pita. Yao kwazo mpita. We ni nani? Afrika wao. Mamelodi Sundowns yani hata tungecheza mwaka mzima ile ligi iliisha tungefanya chochote. Wana Yanga. Hii ni hatua ya awali. Wana Yanga msifurahi wala nini, msijiandae ile ya kuenjoy. Yaani hii hapa ni kama tumekuja kucheza na Kandondo Cup. Leo huyu mtu anapigwa goli 8. Atake asitake. Huyu msemaji tena ana kipaji cha kuongea. Vita roho leo anapigwa chuma 8. Leo tuko Burundi.
Asipopigwa chuma 8, ahadi yako ni ipi mzee wa ahadi?
Mimi hamna haja kuweka ahadi, watu wataniona chizi. Yeye anaweka ahadi sasa na Mayweather na mfalme mfalme. Utachukua Mayweather, si mfalme mfalme anapigwa tu. Huyu ni Mayweather, japo mfalme mfalme ni bondia mkubwa. Lakini Yanga ina wachezaji, tunasajili wachezaji mabilioni au wachezaji maelfu wapi na wapi. Yanga inatupa raha, Yanga tuna enjoy. Nimekuja kuangalia pira langu leo. Ndugu mwandishi wa habari, mimi namuombelea injinia mazuri. Kila mwana Yanga yoyote anayojitambua, mwenye akili timamu, inabidi atafute shilingi 50,000 apelekeni kanisani. Kwanza muombe injinia. Naomba injinia asiumwe hata kidogo, hata malaria asiumwe, hata mke wake asimsumbue, hata watoto asimsumbue, ili akae pale pale azidi kufikiria kuipeleka Yanga mbele. Haya kipindi injinia jaja Yanga sikuwa tunawekwa aida na koro kwa uchawi. Tangu injinia akae pale Yanga sisi tunapata sisi tuna enjoy. Huyu mwali wa CAF mwaka huu Jangwani pale.
Sasa nikushukuru sana Baba Rabiat.
Mimi nashukuru sana, namshukuru sana, ila kuna kitu kiko moyoni, sio unanishaka kukisema nje ya mpira au siruhusiwi. Mimi kuna mwanamke nampenda sana, sema naogopa kumtaja. Ni mimi tangu nikiwa mdogo nampenda. Mnamjua Dida Mashamsham? Yaani katika wanawake nao wapenda. Yaani nilivyosikia Dida kaolewa niliumia sana mimi. Mimi nataka Dida mimi nje nimuoe mimi. Najua mimi ni maskini lakini Dida Mashamsham ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote, hata kuliko mamangu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, Mtita, sijui wewe ni TV gani, najua wewe ni mkubwa. Naomba hizi taarifa zisifike kwa Dida kwamba kuna jamaa, mimi si shetani. Mimi naitwa Idrisa Zakaria au Baba Rabiat. Dida Mashamsham, popote uliko, chochote utachokitaka, niko radhi niwe jambazi, niko radhi nifanye chochote kile nipate hela. Dida Mashamsham, nikuoe. Hata Dida nikikufumania sikuachi, hata kama utakuwa na maradhi niambukize. Dida, please, kokote uliko, nimevaa suti kwa ajili yako Dida.
Pole pole bwana, usilie.
Nampenda sana Dida jameni. Mimi nikimpata Dida.
Tutakufikia.
Unajua Dida anavyokuwa anatangaza radio, mimi nilianza kumfuatilia kipindi yuko Times FM. Yaani mimi Dida, mimi ndo naenda kwa mganga kumloga achike. Ili mimi nikija kupata hela nimuoe. Ndugu wa shambani, wallahi wa billahi, kama ni comedy. Naomba Mungu leo usiku nipigwe na radi. Leo nimeamua kuongea. Nimeamua kumfuata na msakaga Dida na msaka simpati. Dida Mashamsham unaotangaza Wasafi, mwenye kibali cha Mungu, mwanamke kuliko wanawake wote, unamzidi mpaka Hawa, unamzidi mpaka mke wa Ibrahimu. Wewe ni wa kwanza kwa uzuri, wanaume wote waliokuacha hawana akili. Mimi ndio nataka kuoa, na ukinikubalia nikufumanie, uwe na maradhi, hata uniue nifufuke, sitakuacha. Na hey Mungu, Dida please nikubalie nikuoe. Naomba salamu zimfikie Dida au sitamfikia. Asante sana, Mungu awabariki.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.